Eva Film Production.
Sasa hao watoto walikuwa wamekwenda wapi? Na kwa nini mpaka sasa tunasikia harufu zao wakati wao hawaonekani humu ndani?
Wewe unatakaje mkuu wangu? Sema unatakaje?
Huyu tumwache mpaka kesho, ila tumkomeshe. Binafsi nataka kujua wana nguvu kiasi gani mpaka sisi wanaweza kutushindisha tusiwaone humu ndani.
Je, na huyu pia tunamwacha?
Huyu tuende naye akalime na tumpe adhabu ili kesho asubuhi akiamka hatatueleza lolote.
Hata mchukue.
Mkuu, mkuu, mkuu. Kwa nini tusimwache hapo hapo? Maana naona hapa kama kuna kamchezo mchezo kanafanyika juu yetu sisi hapa.
Akisituka huko nje atajua kuna namna ambayo tunafanyia juu yake, lakini hapana.
Lakini mkuu, unajua tangu kaja aka katoto kadogo dogo aka kutoka huko, mambo yetu yamekuwa yaendi vizuri kabisa. Lakini mwanzoni mambo yetu yalikuwa yanaenda vizuri. Mimi naona hapa kuna kitu kinafanyika juu yetu. Inabidi tuwaonyeshe sisi ni wakina nani.
Mkuu, toka lini shaba ikawa almasi?
Wewe hukulala humu ndani au ulipotoka uliambiwa wafunge mlango?
Zulfa, umepatwa na nini mdogo wangu?
Dada, nimechoka sana. Naomba nikapumzike maana sijisikii vizuri kabisa.
Pole. Asante mama.
Haya.
Yaani wewe katoto unadiriki kunipiga mimi kibao? Umetumwa?
Kuwa na adabu japo kidogo.
Unasemaje? Na kuomba uondoke. Ondoka. Nikiinuka hapa nitakuja kukupiga kijiji kizima hicho utanilia toka.
Hauwezi kuinuka. Nimekuzuia kama nilivyokuzuia ulivyotaka kumchukua mamangu mdogo.
Nini? Nini?
Komeni kuja kwetu kucheza michezo yenu ya kitotototo. Itawagharimu.
Kwani mdogo wangu imekuwaje mpaka ukatoka nje wakati mlango umefungwa kwa ndani? Si Sofi wala Hafsa anayeweza kufikia komeo la mlango ya juu.
Nina swali nataka kukuuliza ili akili yangu ipate kutulia.
Sawa. Kama unaona kuniuliza ndio sababu ya kunipa majibu, nipo tayari. Niulize tu mdogo wangu.
Dada, nakumbuka wakati ule dada anahangaika kwa ajili ya mtoto mpaka mkaenda wapi sikumbuki. Si ndo akapata mimba, si ndio?
Ndio. Ila sijajua una maana gani kuuliza hivyo.
Naomba uniambie, mimba ya dada mpaka anajifungua ilikuwaje kuwaje kwani?
Kwa nini Zulfa unauliza hivyo? Nini kimekupata?
Nisamee dada kama nimekukwaza kukuuliza. Nitaka kujua tu.
Nisikilize mdogo wangu. Nitakwambia wala usinikasirikie. Kwa nini nisikwambie wakati wewe ni mdogo wangu? Na Mogo ni dada yetu. Zulfa, dada yako alikuwa anaumia sana kwa kutopata mtoto. Na familia ya mumewe ilikuwa ikimsema sana. Ila siku moja alikuja hapa nyumbani na kulalamika sana.
Labda angeweza kunisaidia kwa namna yoyote. Ni bora nife ili niwafuate wazazi wangu kuliko kusimama na kudhalilika zidi na kudhalilika mimi.
Dada, usiseme hivyo. Utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu juu. Na kwa nini unakata tamaa mapema kiasi hicho?
Angalia mpaka leo sijapata mtoto, wakati wewe mdogo wangu tayari una mtoto. Unajua kweli ninavyoumia mimi moyoni.
Najua dada, nakuelewa machungu yako yote. Najua unapitia maumivu gani, ila mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hivyo zidisha dua. Imani ipo, siku moja Mwenyezi Mungu atakusikia kwa namna yoyote ile.
Mungu yupo, lakini kwa ajili ya kuwasikiza watu wengine, sio mimi mdogo wangu.
Usiseme hivyo dada, najua maumivu unayoyapitia. Mimi nitaongea na mume wangu na tutakusaidia kwa hali na mali. Nina uhakika tutafanikiwa katika hili, hivyo usikate tamaa, sawa?
Sawa.
Baada hapo ikawaje tena dada?
Ndiyo tulimsaidia sisi, mimi na shemeji yangu.
Na mlimsaidiaje?
Tulienda sehemu.
Naam kaka.
He mugabo we.
Eh mugabo.
Kora kora.
Akora nawe.
Tayari nishawapatia.
Bana, hiki hapa ndo kiasi cha pesa.
Ndio.
Hii bana 300,000.
Kwani hesabu kwa unajua dunia imebadilika.
Ah, sio kwa wewe ndugu yangu. Mimi ni mwaminifu sana. Na ukizingatia pesa zimetoka mjini hizo kwa shemeji yangu bwana.
Hapana, tuwezi kumenya mbele ya hera. Unajua hera. Mugabo nitakubona sangaratire kama hajatimia.
Ah, we. Kamburunguse kazangaratile mwenyewe.
Aisema nakuamini.
Haya bana. Si kaka mfuko utakatumia au ni
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kabisa. Unajua na mama watoto saizi akaonepo kwenye kabasha keupe.
sasa kiongozi, mimi nikuombe tu tufungie kamba huyo ng'ombe tuletee hapa.
Ndio. Basi hamna tatizo.
Ewa, naona kamba ndio hiyo hapo kiunoni.
Hamna shida. Baba.
Jamani, mimi naamini sasa zoezi letu limeenda vizuri. Tumekwenda kwenye asilimia za kufanikiwa. Ewa.
Mume wangu, hivi una uhakika dada atafanikiwa kweli?
Naam
Maana pesa alizotoa ni nyingi mpaka mwenzio naogopa.
mke wangu, kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho? Ina maana wewe huniamini mimi? Au unahisi hizi pesa ambazo nimempa huyu bwana mifugo mimi nitapata chochote? Eh?
Sijamaanisha hivyo mume wangu.
Nisikilize mke wangu. Binafsi napatwa na wasiwasi sana na maneno yako. Yaani haya ni mambo ya kunidhihaki mke wangu. Kama hivyo ndivyo, wala haina shida, maana anayelitaka hili ni dada yako. Ukiona vipi tuachane nalo tu. Eh.
Shemeji, mimi ndo mwenye shida. Pesa sio furaha kwangu. Furaha yangu ni mtoto shemeji.
Shemeji yangu, hilo mimi nalijua. Najua ni jinsi gani shemeji yangu unaumia kuhusu mtoto, lakini maneno ya dada yako yanachoma kama miba. Kwa nini iwe hivi? Shemeji yangu, mimi ninachohitaji kutoka kwako ni kukusaidia tu hakikisha unafanikiwa kupata mtoto. Ninachoomba kwa sasa uwe na imani na hichi tunachokifanya. Huko tuendako, imani yako ndiyo mafanikio ya kupata kile ukitakacho.
Sijui nitakushukuru vipi shemeji yangu kama nitafanikiwa kupata mtoto.
Wala hutakiwi kusema hayo shemeji yangu. Fahamu kuwa uchungu wako wewe hata mimi unanigusa kinamna fulani. Nitajisikia faraja sana nikiona mambo yako yanafanikiwa na unapata mtoto. Amini kuwa mtoto lazima utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa kuwa na imani, maana hata mimi imani yangu ipo kwako.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi katika hili na nina imani tutafanikisha.
Hilo ndio lilikuwa neno kubwa la kusema mwanzoni, na sisi tuseme amin. Tuwe pamoja katika imani. Shika shika shemeji.
Haya, puzia humo mara saba. Usiogope, puzia humo mara saba, alafu nuia nia yako yote. Nuia humo. Nuia mambo yako yote. Nuia humo. Huyu unaondoka naye. Unanisikia vizuri? Huyu unaondoka naye, unakwenda naye nyumbani kwako. Ukifika unaweka chini ya uchago, yani chini ya mvungu. Weka chini ya mvungu. Unapojihisi tu tayari mimba, Basi wewe njoo kwangu haraka ili tuweze kuja kudhibiti isije ikaleta matatizo. Sawa?
Sijui nitakushukuru vipi mama kama nitafanikiwa kupata mtoto.
Wewe usijali. Yaani hapo tayari umeshapata mimba, bado kukamata mtoto. Sawa sawa?
Samahani dada. Huyu anawezaje kuwa tayari ameshapata mimba ya kuwa kulala na mume wake?
Unachezea hivi vitu.
Hapana, ila nilitaka tu kujua kwa sababu kwa ninavyofahamu mimi mtu mpaka alale na mume wake ndo anapata mimba.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dada alibahatika kupata ujauzito na alirudi kwa mganga akapewa dawa, kisha akarudi kwa mumewe. Ilipofika miezi 9 hakujifungua. Kisha
Kisha ikawaje tena dada?
mume wangu hayupo na mimi kwa huyo mganga sijawahi kufika. Sasa wewe dada na hilo tumbo kweli unaweza ukatembea ukafika?
Ni bora nitembee kuliko kufa hapa najiona.
Yaani dada yangu wewe una roho ngumu. Mimba miezi 12 hujajifungua na bado umekaa tu umetulia. Kweli jamani?
Mimi naona bora niende tu.
Sawa. Najua unatafuta lawama tu ili uongee. Nisubirie twende. Tulienda kwa mganga ila alilalamika kuwa tumechelewa. Ilitakiwa ikifika miezi 9 kama bado twende. Dada alijifungua salama na akasema huyu mtoto atampa vitu vikubwa kwa ajili ya kujilinda na kumlinda yeyote atakayempenda.
Poleni sana dada, ila kwa sasa naomba nipumzike, maana najisikia vibaya sana.
Sawa, wewe pumzika.
Vipi bado hujaamini kama uchawi upo?
Itakuwa unataka kunilazimisha kitu ambacho binafsi mimi sikiamini.
Pamoja na kulazwa nje bado hujaamini kama umewaza kiuchawi?
Zamani nilikuwa na tabia ya kuota kitu huku nikiwa nimelala. Naweza kuota ninatembea au hata ninamkimbiza mtu, ila ninakuwa sijijui. Sasa inawezekana ile jana ndio ikawa ndio hivyo tu.
Na mlango wakati unatoka nani aliufunga?
Hapo sasa nakosa jibu la moja kwa moja la kukupatia. Kila nikifikiria nakosa majibu ya kukutosheleza. Nafikiria wale niliowaona jana walikuwa ni wachawi kweli au nilikuwa naota?
Ila nimekupaka dawa umepona, bado hujaamini mama mdogo.
Kupona ningepona. Kwa hiyo kama ulinipaka dawa ndio niamini kuwa uchawi upo? Kwa nini unanilazimisha kwa nguvu? Ha? Au na wewe ni mchawi nini ndio maana unanilazimisha?
Mkuu, nini shida? Maana naona unazunguka zunguka, umeenda umerudi, una tatizo gani? Mimi ndo mwenzio, mimi ndo ndugu yako, unapaswa kunishirikisha kwa kila jambo. Hebu niambie nini shida? Utakapoendelea kukaa kimya, hilo tatizo litakumaliza ndani kwa ndani. Unatakiwa kuniambia tujue tunafanya kitu gani, ndugu yangu. Ina maana haka katoto kadogo dogo haka Ndiyo kama tuchezea sisi michezo ya ajabu ajabu usiku ule. Mbona aendani huyu? Umri wake au endani na vitendo vyake?
Nisikilize. Leo usiku hakuna kufanya jambo lolote zaidi ya kuhakikisha mnamleta huyu mtoto
mbele yangu. Kabisa kabisa.
Si kila mkaanga mbuyu kumpa mwenye meno atafune, wengine ukaanga tu. Moja wapo ni huyu mtoto.
Utamfanya nini? Utamfanya nini? Huyu. Kabisa kabisa.
Umenileta huku ili kuja kunionyesha kitu gani? Na una miogo tu hapa. Sioni kitu chochote. Sofi, acha kunifanya mimi kama mtoto mwenzako eh. Unanionyesha nini kule? Na una miogo tu, sioni kitu cha namna yoyote kule.
Embu angalia vizuri. Kweli hauoni kitu chochote?
Sofi, unanikosea adabu ujue wewe.
Kwani ukija huku shamba unakujaga kulinda nini?
Kwa ajili ya nguruwe wanaokula miogo.
Una hakika ni nguruwe ndio anakula miogo?
Ndio, nina uhakika ni nguruwe.
Nataka nikuonyeshe nguruwe anakula miogo yako ni wa aina gani. Je, mpaka sasa hivi hutaki kuamini kama uchawi upo? Mamdogo. Mamdogo.
Wandende. Wandende. Hebu njoo hapa haraka. Wewe Wandende. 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 Hebu njoo haraka hapa. Wandende, nakwambia njoo uniambie nini kimewakuta na kwa nini mmerudi muda huu. Pumbavu. Yaani mimi nakuita unaniletea ukaidi, si ndio? Eh? Nikiingia huko ndani nitawachapa, nitawachapa na hili panga, yaani nitawachapa mpaka nitakapochoka mwenyewe. Shenzi kabisa nyinyi. Wana jeuri. Eh? Nakuita unanikalia kimya. Haya, hiyo miogo niliyotuma iko wapi? Mnarudi sasa hivi ndio mnarudi kimidai? Eh? Pumbavu. Hiyo miogo niliyotuma mniletee iko wapi? Ndio mnarudi midai? Shenzi kabisa wewe. Haya, niambie nini kiwakuta? Nini kiwakuta? Eh?
Huyu lazima afe sasa. Sasa hivi anachokitafuta hiki ni kifo. Anataka nini huyu? Pumbavu.
Usipige kelele, utamkasirisha. Yeye hajui kama sisi tunamuona.
Hajui kama tunamuona. Ina maana yeye hatuoni au anatufanyia makusudi tu?
Hatuoni. Wewe tembea mpaka tumvuke. Uchawi upo au haupo?
Ah, uchawi hakuna, na yote nafanisha na mambo ya mazingaombwe tu.
Kata mmoja ambao ni saizi yako, usizidi wala usipungue.
Ili iweje? Na ni wa nini sasa? Niambie kwanza ili nijue, na sio kunituma tuma tu kama mtoto mwenzako.
Nataka nikuoneshe uchawi ulivyo, na ukinibishia basi sitokulazimisha kwa kitu chochote tena.
Sawa, nione iko unachotaka kunionyesha. Maana naona ni upuuzi tu unanifanyia hapa.
Kaukate kisha ukwangue kabisa, alafu ndio uje. Ondoka hapo. Hakikisha wakati tunaingia nyumbani hamna mtu yoyote ataoona.
Basi ndugu zangu, kilichotokea sio kitu kidogo kidogo. Mimi nimekaa nyumbani kwangu nashangaa wamerudi vu. Sasa najiuliza kulikoni, nini kimetokea? Na sio kawaida yao kurudi muda ule. Na mimi nilikuwa nimewatuma shamba, kuna vitu wakanichukulie. Nilipowaita wakanionyesha kila kitu. Hivi sisi tunakwama wapi? Katoto kadogo dogo kama kale katusumbue sisi. Sisi Wakulungwa bwana. Tumefanya mambo mangapi kwenye kijiji hiki? Katoto tukana kuja kutusumbua sisi. Mkuu, nini kinafanyika? Nini kimetokea?
Nisikilize nikwambie. Najua hapa kijijini tutakuwa na mtu anatusaliti. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule akawa na nguvu kiasi kile. Kapata wapi? Lazima kuna mtu nyuma yake anamsaidia. Sasa cha kufanya, lazima tumtafute huyu mtu tujue ni nani anamsaidia yule mtoto kila siku mpaka anakuwa na nguvu zile,
Anatusumbua sisi watu wazima, anatunyanyasa, anatutesa. Tunakala tuna akili mtoto mdogo. Haiwezekani. Lazima tumtafute huyo mtu anamsaidia yule mtoto.
Na kama huyo mtu tutakapomjua na tutakapomshika mkononi mkuu.
Lalisha huo mti kitandani, ulalie kifudifudi. Inuka, lala kichalichali. Sasa utajua kama uchawi upo au haupo.
Sofi, ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta muda mrefu sijakuona?
Nilikuwa shambani na mamdogo, ila sasa hivi kalala, hataki kusumbuliwa.
Sawa, ila mama aliniambia nikamwambie ameenda barabarani kumpokea baba. Baba leo ndo anarudi.
Haya, naenda hapo nyuma mara moja.
Haiwezekani hajasema kiasi kama hicho.
Nisikilizeni, nataka niwaambie nyinyi wajinga, kila mnachokipanga kwangu mimi nakijua, na mkitaka kuja kwangu andaeni sanda zenu.
Unasemaje mtoto?
Wewe mtoto, unajiamini nini mpaka kujiona kuwa unatuweza kweli wewe? Wewe unatuweza kweli wewe mtoto wewe?
Kwanza wewe nani? Wewe nani?
Mimi ni malaika na nyinyi ni mashetani, hivyo akili kukichwa.
Tangia nimerudi hapa nimekula, zika na hii jioni inaingia. Lakini bi mdogo wangu sikumuona Zulfa.
Sasa mume wangu mimi nifanyeje? Ikiwa yeye mwenyewe amekataa kusema kwamba asiamshwe mpaka atakapoamka yeye.
Yaani ama kweli mke wangu huishiwi na wivu. Kumbuka Zulfa ni mdogo wako wewe, na baada ya kukuoa wewe wazazi wakanipa yule kama nyongeza. Sasa inakuwaje unaweka wivu mpaka kwake jamani? Eh?
Kwa hiyo umetuoa wawili.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba shemeji yangu nimeishi naye vizuri na tayari inaonyesha wazi nyongeza hii familia ilijua. Afsa mwanangu, mwamshe mama yako mdogo, mwambie baba amerudi tena, ana zawadi zako anataka kukupatia. Sawa mama?
Sawa baba.
Eh. Najua nikwambie kitu mke wangu. Utakiwa kuwa na wivu. Tayari mwenyewe umeshanionyesha kuwa ni mkarimu. Kupata mke kupewa na nyongeza.
Kwa hiyo umetuoa wote wawili.
Baba, mimi nimechoka. Namwamsha mtu mwenyewe bado ameendelea kulala. Mimi simwamshi tena.
Yaani Hafsa unapenda michezo mwanangu wewe? Au unaanza kulisa akili za mamako? Haya, endelea na michezo yako. Hafsa.
Haya, yako wapi? Wenye watoto.
Mke wangu, mimi najua kilichomkuta Hafsa ni michezo kuliko kufata agizo lako. Hebu nikuombe mke wangu, nenda kaniamshie kipenzi changu. Maana nina zawadi nzuri na nimepanga nisizitoe mpaka wote muelewe. Sawa mke wangu?
Ah, jamani. Unajua mume wangu wewe ni msumbufu sana. Na kuapia atakuja hapa amekasirika tena, utamsikia doko nyoko. Na nitamsaba kibao cha usumbufu nakwambia.
Mke wangu, kumbuka ukarimu ulionao ufanane na maneno yako. Na hata ufanyeje yule atabaki kuwa mdogo wako.
Ndio, haibadiliki.
Tena huo wivu utie kwenye begi ufungie kabisa sandukuni. Alhamdulillah. Mungu amenipa maisha mazuri, kuwa na mke mzuri na shemeji aliye. Mungu ameumba. Mashallah.
Baba Hafsa! Baba Hafsa!
Na wewe nini tena?
Sijui amefanyaje.
Eh?
Sijui Sijui amefanyaje.
Zulfa. Shemeji. Zulfa. Zulfa.
Nini? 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 Nini sasa niambie nini? Nini? Haiwezekani. Zu. Zu. Zu, amka. Amka Zu. Zu, usinifanyie hivyo mwenzi, amka bwana, amka. Mungu. Amka. Zulfa. Zu. Anawezaje kufa hivi? Amesema amepumzika tu wala hata haumwi. Anawezaje kufa hivi jamani?
Mke wangu umemfanya nini sasa Zulfa?
Amka. Hawezi kufa hivi mimi. Mungu, nimekosea wapi mimi? Nimekosea wapi mdogo wangu?
Zulfa, nimekuja na zawadi zako shemeji. Zulfa, umeniagiza zawadi nimezileta jamani.
Amka.
Zulfa, uko nisubiri narudi.
Anawezaje kufa hivi jamani? Hajaniambia kuwa anaumwa, mimi aliniambia anapumzika tu. Hawezi kufa, hawezi kufa, hajaumwa, hawezi kufa. Hawezi kufa mdogo wangu mimi jamani.
Mwanangu, mwanangu, mimi hapa nipo hai, sijafa. Mbona shemeji na dada wanasema mimi nimeshakufa?
Sio hao tu, kila mtu atapata taarifa kama umekufa. Anayojua kama hujafa ni mimi peke yangu.
Naomba nisaidie mwanangu, mimi sijafa. Kwa nini hata nikiwashika wastuki?
Usijisumbue kwa namna yoyote ile, hakuna atakayekusikia zaidi yangu. Hauwezi kutoka zaidi ya mlango wa uani.
Shemeji! Shemeji! Dada! Ha? Mbona mimi nimekuwa mara mbili? Wewe Zulfa, kwani na wewe? Na wewe Zulfa? Zulfa! Ha?
Nyinyi vipi? Eh? Jirani. Vipi jirani?
Dada, nipo hai wala sijafa.
Wewe.
Dada, leo ndo nimeamini kama uchawi upo.
Uchawi upo?
Unamaanisha nini? Dada, uchawi upo. Mimi nasema tu uchawi upo.